Niwakaribishe sana mkoani Mwanza. Karibuni sana Mwanza. Mwanza maarufu sana kama The Rock City, kwa sababu Mwanza tumezungukwa na milima na milima yenye mawe. Mwanza tumezungukwa na Ziwa Victoria. Hata hapa ukiangalia pale nje utaona Ziwa Victoria. Lakini ukifika pale ziwani kuna mawe maalum yanayoitwa Bismarck Rock. Bismarck Rock, nafikiri wale waliosoma historia wanafahamu Bismarck ni nani. Lakini nitumie fursa hii pia kukupongeza Mheshimiwa Balozi kwa kazi nzuri unayoifanya nchini Burundi ya kuimarisha mahusiano baina ya Tanzania na Burundi. Lakini pia jitihada unazozifanya za kukuza Kiswahili nchini Burundi. Kazi uliyoifanya ya kuhamasisha uzungumzaji, utafiti wa lugha ya Kiswahili nchini Burundi ni kazi ya kupigiwa mfano. Hongera sana Mheshimiwa Balozi. Lakini pia kwa namna ya pekee niseme Mheshimiwa Balozi unafanya kazi pia ya kutangaza utalii wa taifa hili la Tanzania. Na hapa Mwanza tunayo sera maalum ya uvutiaji wa wageni katika sekta ya utalii. Na kila mwaka tumekuwa tunafanya tamasha linaitwa Bujora. Tamasha ambalo linalenga kuwaleta wageni kwenye utalii kupitia ngoma za asili. Mwaka huu kama tungekuwa tumewasiliana mapema, basi tungeweza pia mngeshuhudia tamasha kubwa linalobeba watu wa 5,000 hadi 10,000 Wasukuma wa mkoa huu wa Mwanza na mikoa 7 ya kanda hii ya Ziwa wakionyesha ngoma za asili. Kwa hiyo mwakani nafikiri Mheshimiwa Balozi, kwa sababu tamasha hili tunalifanya kila mwaka na ninafahamu Burundi pia wanazo ngoma nzuri za asili na ni wapenzi wa ngoma za asili. Kwa hiyo ni vizuri tukaunganisha utamaduni na utalii wa utamaduni. Utalii wa utamaduni kwa kuyaunganisha matamasha haya ili yawe na mvuto mkubwa zaidi katika siku zinazokuja. Hapa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewawezesha vijana wadogo wadogo ambao hawana ajira kuwa na boti, speed boat za kisasa zenye thamani ya shilingi milioni 12. Kwa Kirundi milioni 12 ni shilingi ngapi?
Milioni 12 inaweza kuwa kama milioni 27, 28.
Kwa hiyo vijana wanakopeshwa bila riba, bila kutoa interest, boti zenye thamani ya shilingi milioni 28 za Kirundi, halafu wanapewa kizimba cha kufuga samaki katikati ya ziwa chenye thamani ya shilingi milioni 28 ya Kirundi, wanapewa miaka 3. Wakisha tengeneza samaki wakauza, wanarejesha fedha hiyo hiyo bila kuongeza chochote kwa serikali. Kwa hiyo tayari hapa tunazo, ukipanda boti hapa tunaweza kwenda katikati ya ziwa, mtaweza kushuhudia miradi ya vijana ya uwekezaji katika sekta ya samaki. Kwa hiyo hata Warundi wakija tunawaambia nendeni pale katikati ya ziwa, mnapewa vibali, mnafuga samaki ndani ya ziwa, mnatumia boti kwenda kuwalisha asubuhi na jioni na kufanya ukaguzi, na hali ya ziwa ni salama kabisa, very safe, hakuna wizi, hakuna uvamizi na hali ni nzuri kabisa. Nia ni kuwawezesha vijana wawe na uwezo wa kuchangia maendeleo ya taifa lao, wasikae mitaani bila kuwa na ajira. Lakini mifugo ni kitu cha pili kikubwa sana katika mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Balozi, hapa tunavyo viwanda ambavyo vinaweza kununua ng'ombe 200 hadi 300 kwa siku moja. Kwa hiyo kama wewe unanenepesha ng'ombe, unafuga mbuzi, ukipeleka pale kiwandani ng'ombe 300 kwa siku moja unalipwa pesa yako siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tunayo machinjio ya kisasa mbili.
ambazo zinachinja ng'ombe kati ya 200 mpaka 300 kwa siku moja, mbuzi 1000 mpaka 1500 kwa siku moja. Kwa hiyo kama mnakuja mnawekeza katika mifugo, soko lipo na kiwanda kinatafuta, kwa sababu mbuzi chache, ng'ombe chache, haitoshi. Kwa hiyo eneo la pili ni fursa ya uwekezaji katika mifugo. Sasa serikali ya Rais Samia nini inafanya? Serikali ya Rais Samia imeanzisha mradi unaitwa BBT, Building Better Tomorrow. Building Better Tomorrow, vijana ambao hawana shughuli za kufanya au ajira rasmi, kama anakuwa interested na mifugo, serikali inampeleka, inamuonyesha eneo la kufuga. Na hapa mkoa wa Mwanza tunacho kituo cha kuwafanya vijana hao wafuge, kinaitwa shamba la Mabuki. Mabuki ni shamba la serikali. Vijana 50 wamechukuliwa, wamewekwa pale, wanapewa ng'ombe wa kuanzia wenye thamani kama shilingi milioni 10 ya Kitanzania. Milioni 10 ya Kitanzania ndio kama umesema kati ya milioni 20 ya Kirundi, sio? Milioni 15, 18 ya Kirundi. Wananenepesha, baada ya miezi mitatu wanaenda kuuza kiwandani. Kwa hiyo baada ya miaka miwili watakuwa na fedha, mtaji wa kuendesha maisha yao. Kwa hiyo serikali inaachana nao, wanaweza kujitegemea. Wale wanaopenda kulima, serikali inawachukua wale vijana, inawaanzishia mashamba, inawapa hekari 3, inawapa miundombinu, wanakaa wanafanyiwa training, halafu wanapewa capital ya kuanzia, halafu wakishakuwa wameimarika, serikali inawa phase out, halafu wengine wanakuja. Hii project inaitwa Building Better Tomorrow, iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa kipindi cha Rais Samia, kwa mwaka mmoja tu, hapa Mwanza tunavyo vyuo vikubwa kama 10, vyuo ambavyo vina wanafunzi zaidi ya 1000. Lakini nitataja vyuo vichache vya serikali ambapo serikali imeshaleta fedha shilingi bilioni 45, bilioni 42. Kwa mfano, chuo kinachoitwa Dar es Salaam Institute of Technology kiko pale Dar es Salaam, maarufu sana, kimefungua tawi lake hapa na serikali imewapa bilioni 19 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya tawi lake hapa. Tunacho chuo kinachoitwa Tanzania Institute of Accountants, masuala ya uhasibu, inaitwa TIA, maarufu sana Tanzania. Tayari juzi nilikwenda kukagua, tayari mwezi unaokuja wanafunzi 1000 wanahamia kwenye kampasi mpya ya Mwanza. Lakini tunacho chuo kinachoitwa IFM, Institute of Financial Management, tayari kimepewa bilioni 5.3 na tayari chuo kinaendelea kujengwa. Lakini mnafikiri mnafahamu kuhusu VETA. VETA, vyuo vidogo vidogo vya ufundi. Hapa tunalo tawi kubwa ambalo linaweza kufundisha wanafunzi hadi 2000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa kifupi, mji wa Mwanza ndiyo mji namba 2 katika taifa la Tanzania baada ya Dar es Salaam. Ni mji ambao una ukubwa, una uchumi, una mwingiliano na Kenya, Burundi na Uganda. Na lile daraja mlilopita lile la Kigongo Busisi, kwa uzuri ni daraja na kwa urefu na kwa hadhi ni daraja namba 4 katika bara la Afrika. Daraja namba 1 liko Egypt. Daraja namba 4 ni lile pale. Na lile daraja pale mmeelezwa mkiwa pale. Lile daraja, vile vivuko, zile pantoni zinaitwa, mlizoziona zikivusha watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Serikali inajenga pantoni za namna zile 5 zenye thamani ya bilioni 28. Mngekuwa na muda mngeenda, hazijengwi nje ya nchi. Kama ile meli inajengwa hapa hapa Mwanza, hata hivyo vivuko vitano vinajengwa katika ufukwe pale, inaitwa Songoro Marine. Kwa hiyo hata nyie mkitaka kujenga boti za kisasa, speed boat kule Burundi, hamna haja ya kwenda Amerika. Mnaleta hapa fedha, tunakupa miezi 6, unaondoka na boti ya kisasa ya abiria, Yenye uwezo wa kuchukua hata abiria 200, 300 zinajengwa hapa Mwanza. Kwa hiyo hiyo ni achievement kubwa sana, na wajenzi ni Watanzania wenyewe, technician, maengineer wote ni Watanzania wa hapa hapa. Serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia itaendelea kushirikiana na serikali ya Burundi chini ya kiongozi shupavu kabisa Rais Evariste Ndayishimiye. Maendeleo yote yanayofanywa nchi hii, kwa sababu uti wa mgongo wa hayo yote ni amani iliyoko ndani ya nchi yetu. Lakini pia hatuwezi kuishi kama kisiwani. Kwa hiyo Burundi ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tena mwanachama imara. Kwa hivyo sisi wa Tanzania kupitia ubalozi wetu tutaendelea kuimarisha mahusiano yetu na nchi ya Burundi, na Kiswahili kitaendelea kuwa silaha yetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sisi tumetembea, tumeona. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Hatukubahatika kutembelea mradi wa SGR, lakini mtakumbuka kama jana mmeweza kuona hapa katikati ya mji kuna madaraja yanajengwa. Pale mlipoona treni inapita leo kuna daraja linajengwa la reli ya SGR halijakamilika. Tumeona meli, tumeona daraja. Miundombinu yote hii ikikamilika itarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa na inaweza kuifanya Mwanza kuwa ni eneo la kimkakati, kibiashara na kistratejia kwa ukanda wa maziwa makuu. Kwa kweli naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa gharama za kawaida nilizozisikia kwa daraja lile zinafika bilioni 715. Kwa meli ile tumeambiwa karibia milioni za Kimarekani 49. Bila kuitaja SGR, kwa kweli ni kazi kubwa. Nyinyi viongozi tunapaswa kuwatia moyo angalau kwa appreciate. Na sisi tumeitumia nafasi hiyo kuwatangazia Warundi kinachofanywa Tanzania. Sisi tuliotoka mbali kwa kweli tumefarijika, tunasema Mheshimiwa Rais hongera sana kwa kazi anayoifanya na tunapaswa kumtia nguvu. Lakini pia tusingeweza kuja kama Mheshimiwa Rais hajaimarisha mahusiano yaliyopo kati ya Burundi na Tanzania. Tunamshukuru pia Rais Evariste Ndayishimiye.